Na karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, siku nzuri ambayo tumekutana location, niko na mamwamba kama unavyoona hapo wanapendeza, sijui nianzie wapi? Kushoto kulia? Bwana tunapiga story moja mbili tatu, tumekutana nao hapo location hapo, wako na Franks One, hatujajua kama wanakuja kuachia season ya tamthilia au basi pige mastori moja mbili tatu tuweze kufahamu mengi zaidi kupitia na wasanii wa Bongo Movie kutoka hapa kwetu Nyarugusu Camp. Mambo vipi?
Salama afisa.
Kwa majina naitwa nani?
Nyani dume, bendera ya njano jangwani ya pepea kabisa.
Da, Nyani Dume. Baba, tulikuzoea sana kwenye movie afu leo ghafla tunakuona location kwenye mziki, inakuwaje hiyo?
Unajua si wanaharakati sana, si wachapakazi. Kwa hiyo maeneo kama haya ndugu yangu ukiniona ujue tumekuja kupiga kazi. Kwenye mziki tupo, kwenye movie tupo, lakini hii kazi kidogo tuliitwa na ndugu yetu huyo namuita Frank huyo, lakini mimi nimeunganishwa na jamangu Michael Manga kwamba dogo janja huko anataka kupiga mziki kama vipi tumsave. Nikaona haina mbaya, talanta hiyo pia ni ya kwangu, acha nipite nayo.
Da, kimya sana. Kazi tunazipataje?
Kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi. Siku hizi napiga kazi za kushirikishwa, hata blobo unazipata, zipo nyingi ambazo tumeshirikishwa, lakini za kwangu kibinafsi bado za kwangu, la kazi zipo nyingi.
Tatizo nini za kwako?
Za kwangu mimi naweza nikasema tatizo huenda niseme pale kwa kuchukuliwa, maana nilimaliza na Eli, nikumaliza na Eli sijakaa vizuri, Ayoa nao wakanichukua. Sijakaa na Ayoa vizuri, tukapita tena na Stafa. Sijakaa na Stafa Kirozo tena tukapita naye. So inaninyima muda mimi wa kufanya mambo yangu, lakini nataka nianguke kwenye mambo yangu.
Utaambia nini washabiki zako?
Shabiki zangu mimi niwaambie tu kwamba msubirie kitu kikubwa kutoka Nyani Dume. Kuna mzigo unakuja kabisa unaitwa Location. Lakini hapa kwanza ni ya Frank. Tumsupport kwanza Frank na Sadi TV ya kwetu hii hapo. Tuzidi tu kuwa nafuatilia mambo yetu.
Asante. Mambo vipi?
Ah, shwari babu mzima.
Mshi nasemaje?
Fresh.
Naitwa nani pale kwa majina?
Michael Manga Chiga mnyama password ala moja hiyo.
Tulikuzoea kwenye serious movie vile, lakini leo tunashangaa tupo location ya mziki. Unakuwa unaimba siku hizi? Una rap au?
Wewe acha utani babu. Hapa tumekuja kusupport dogo wetu mzee. Kanyomba idea nimtafutie waigizaji kitu kama na hiyo ili mambo yawe fresh. Umeelewa?
Kwa hiyo mnakuja kwa Charlie single movie.
Sio single babu. Hii hapa ni nyimbo ya Frank, sio dunia tunapita.
Mimi nimekuzoea kwa mambo ya mkono yale.
Mambo ya mkono yapo. Hiyo ni action, hata mwenyewe huwezi mzee.
Kimya sana kulikoni?
Mimi sipo kimya mzee. Mimi nipo tu.
Kazi lakini mwezi huu bado tujaona. Kama tunasema kimya.
Mwezi huu mwanangu kuna maternelle iko mtandaoni. Pia kuna nyingine ambayo inakuja hapo sio inaitwa Msukule. Sasa nipo kimya hivyo mzee.
Kuna ngoma fulani ambayo tuliona coming soon hapo, watu wanaruka mateke 1 sijui nini, mpaka sasa hatujaiona na iachia, kwa tatizo nini?
Unajua kila kitu kienda kwa ratiba mzee. Sio kila kitu unakipandisha tu from nowhere. Unaangalia kwanza nyakati gani nitapandisha hiyo kitu. Ile ni ngoma inaitwa mimi sijui. Alafu nilipofikaga mimi sijui kama nimefika wapi. Alafu natafuta nini sijui.
Haujui.
Umeelewa?
Ana hata hapa kwa tunaongea haujui tunaongea nini.
Mimi sielewi mzee. Akili imechanganyikiwa sasa hivi.
Neno moja kwa mashabiki wako.
I like mashabiki na napenda sana maana nini watu ambao wananishabikia pia wakuwa na moyo kama na huo na wajue kama kile tunachokifanya tunakufa kwa sababu ya kuwafurahisha wao. Umeelewa? Tunajumiza location kwa ajili ya kuwafurahisha. Maana mimi nikipiga kitu ambacho hakijawafurahisha wao watasema kabisa Michael Manga sio mtu tena. Anakuwa tuchezani utani sasa.
Bwana tulizoea serious, lakini nakuona hapa mkono wa kushoto kuna watu wa comedy, inakuaje hapo unapiga comedy au?
Huyu hapo ni ndugu yangu. Huyu hapo ndugu wangu. Huyu hapo ndugu yangu. Huyu hapo rafiki yangu, okay? Wote hawa ukiwaona hizi bodi mbili ukiziona, kumekosa watu kadhaa hawajakuwepo. Umeelewa? Tunaangalia sasa kwenye hii nyimbo kunahitajika watu gani? Umeelewa? Naangalia Master T atakuwepo fresh, Jombi hapo atakuwepo fresh, na Dudume atakuwepo fresh, Michael Manga mimi nitakuwepo fresh, kitu kama na hicho. So nije kuleta Gatuso Wanyanga, nimuite sijui nani elimika, ikaende tu no. Hii bodi kufanana na muziki si ulivyotafsiria inahitajika ifanyeje? Kwa ndio maana umeona hizo bodi hapa.
Asante sana mama.
Yeah.
Wewe mambo vipi?
Safi.
Mishi inasemaje?
Harakati na amani.
Kimya tu. Watu wanataka kidogo wacheke. Kidogo wacheke tu.
Si unaona kisi nilikuja hapa? Yaani mimi nilikuja speed speed tu, Frank aliniita ghafla, eh? Ila kuna vitu vinataka kuonesha hadharani venye alinitia nibaletee. Unaona? Alileta hivi Yesu. Ni nani mwenye alinitia nayo mfuko baba? Beba vyako baba, mimi beba vyako wewe peke. Unaweza nipatia mtu mazambi ya hivi baba? Ujiheshimie baba.
Lakini si ya Frank si hapa.
Nani mwenye alisema ni ya French?
Si ya kwake. Asante, asante. Bwana, vipaji bado vipo tu, tunatulia tu. Mwanangu mbona kimya sana? Tatizo nini?
Sipo kimya, kazi kila wiki zipo zinaingia tu mtandaoni.
Tulizoea kazi za Nepa Nepa kuziona kwenye mastudio hapa manyumbani, lakini zako wewe toka unafanya kazi kubwa sana, lakini hatuzioni, inakuwa tatizo nini mtaani?
Mtaani zipo, inatokana sasa, unajua tunachani kwa wiki episode na unakuta kazi inatazamiwa sana huko kwa mtandaoni, wengi wanashindwa kudownload tu.
Lakini bana, tulijua kuwa utakuja na kazi moja baada ya nyingine stahiki sana, lakini umekuja tu Nepa alivyozima tukafikiri wewe utakuja kumpindua mazima, lakini nashangaa unakuja kumpindua Nepa, lakini haujachukua nafasi yake mpaka pale. Au unasemaje wewe?
Hapana, kwanza nimekuja kwa mfumo tu mzuri ambao watu wenyewe wamenifurahia mpaka wamenipokea, na sikuja kwa sababu ya lengo ya kumzima Nepa, hapana. Inabidi Nepa nimwachie nafasi yake tu, ila na mimi nije kwa focus yangu gisi gani nitateka soko yangu ya comedy upande wangu tu ndio nilitengeneza.
Kwa sasa Nepa akushiki.
Nepa
Akasome.
sio akasoma, naweza tu nitazama kutokea upande wangu dogo anafanya nini. Kwa sababu
Kwa sababu unapiga kazi zaidi yake sasa hivi.
kidogo sio kwa wingi.
Kwa hiyo akasome.
Unajua kama ni braza yangu, sasa nikimwambia braza yangu akasome nashindwa.
Kwa majina unaitwa nani?
Master T peke hapa dogo wake na Nepa ukweli.
Tumekuona location na wewe tutambiaje kuhusiana na location ya leo?
Location. Kuna kazi ambayo nakia pigwa mndani. Yani watu wasikose kutazama kazi yake, itakuwa vizuri kwa sababu mwishaona sura za kazi na ni kazi kweli ambayo inakuja kufanyika.
Asante sana. Mambo vipi?
Fresh kaka.
Kwa majina,
Kwa majina naitwa Snake Nyendo Boy Maswaga uji.
mwigizaji, mwimbaji?
Mimi vyote nipo kifupi. Ila kwa sasa hivi naweza nikaongea kwamba nipo kiupande wa igizaji.
Leo tu
Yeah. Huo ndo.
na wewe umeitwa na Franks?
Sijaitwa na Felix ila yupo Blaza Manga hapa ambaye amenifanya mimi niwe hapa mpaka sasa hivi.
Unapiga serious comedy.
Serious vyote, yani mimi kazi zote mimi nafanya.
Basi comedy kidogo tuone.
Ish. Nani kasema ni Snake moja tufanye.
Bwana, asante sana. Bwana, ushasikia mastori tumepiga na watu wakubwa hapa ya wameshakwambia kitu ambacho kiliwaleta pa location. Basi kikubwa naweza kuomba tu uweze kusubscribe, like, comment upate vitu vitamu kutoka Sadi TV. Ulikuwa na J4G kijana maire Tanzania. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Bye.